Kutokana na janga la virusi vya corona, shughuli mbalimbali zimekuwa lockdown kwa ajili ya kuhakikisha maambukizi ya virusi vya corona yanadhibitiwa vilivyo. Tumeona India imefikia hatua mpaka serikali ya India ikiungana na jeshi la polisi nchini humo imeamua kumwaga askari mitaani na kutembeza bakora, sio mchezo kwa raia watakaokuwa wanazagaa mitaani kipindi hiki cha janga la virusi vya corona. Lakini pia Uganda sheria zimekuwa ni kali sana kuhakikisha kwamba janga hili la corona linadhibitiwa haswa. Sasa kutokana na kuzuiwa mpaka kwa matamasha, Lady Jaydee ameona njia pekee ya kuendelea kujipatia kipato na kuepuka njaa yeye kama msanii ni bora akafanya shows nyumbani kwake na akaziweka online na kujipatia fedha. So watu wataangalia shows huko na wataenjoy huko. Kupitia Instagram yake ameshare na sisi maamuzi yake hayo, ambapo ameposti picha fulani hivi akiwa amepiga pose kubwa sana na kuambatanisha na caption iliyosomeka, inabidi nianze kuperform nyumbani, niweke online tu sasa, maana shows hakuna. Bila muziki hakuna life. Kaa tayari kwa online performance mpaka hapo tutakaporuhusiwa kuendelea na kazi tena. Subscribe kwenye YouTube channel yangu, linki kwenye bio. So far Lady Jaydee ameeleza dhamira yake ya dhati kabisa ya kufanya performance nyumbani, alafu then atazichukua zile na kuziweka kwenye YouTube channel yake. Hivyo kama mtu utataka kuangalia show ya Lady Jaydee, haina yale maswala sijui njoo mlimani ulipia sijui 20,000, sijui mara kuna VIP ticket, mara sijui kuna meza ya watu 10, haina hiyo. Yani yeye anaweka online, then wewe utapanda kule na bando lako kama ni la 10,000 la mwezi, la wiki ama la siku, utakwenda kuangalia na utaenjoy, na hakuna kiingilio zaidi ya MB zako tu. So ni wasanii wengi ambao pia huenda amewafungulia mawazo zaidi, pengine hawakuwa wamefikiria hiko kitu, pengine nao wanaweza wakafikiria kwa zaidi na pengine wakatamani pia kufanya ambavyo yeye anataka kufanya. Nimekusanua kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, cha kufanya dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Push la kutosha kutoka kwa Frank Knows, lakini pia David Sportswear. Bana, Frank Knows wanapatikana Sinza Makaburini, wanauza viatu vya kike, wanauza magauni, wanauza mikoba pamoja na saa. Saa by the way ni shilingi 25,000, viatu ni bei ya shilingi 35,000, mikoba kwa bei ya shilingi 40,000 na magauni yoyote yale kwa bei ya shilingi 25,000. David Sportswear wanauza raba kali sana za kike na za kiume na kwa bei affordable. Pia unaweza kuwacheki kupitia Instagram yao @DavidSportswear kwa urahisi zaidi. Behind the MIC Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.